Swali la kwanza ambalo tutakalolizungumzia ambalo lilikuwa limeulizwa ni kuhusu masala ya mke na mume wanapooana kuswali rakaa mbili. Mume anamswalisha mke wake rakaa mbili. Ndugu zangu, hili swala ni swala ambalo hakuna dalili ya moja kwa moja kutoka kwa Mtume ya kuwa amefundisha jambo hilo au amefanya jambo hilo. Hakuna dalili ya moja kwa moja kwa Mtume, lakini kuna athar za maswahaba. Kuna athari za maswahaba ya kuwa walielekeza hilo jambo. Kuna mmoja katika matabiina ambaye amewadiriki maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ameoa, na alipooa akakwenda kwa maswahaba, jua hawa ndio ambao walikaa na Mtume, nataka mnipe mafunzo sasa ya ndoa, vile ambavyo venye sivijui mniambie. Ndio sahaba Ibn Umar akamwambia, Ibn Mas'ud akamwambia, akampa maelekezo, akamwambia pia vile vile, na katika maelekezo ambayo alimpa aswali rakaa ngapi? Mbili na mke wake. Bimaana hilo swala ni swala ambalo linapatikana katika mafunzo ya maswahaba. Sasa maulama wakawa wamezungumzia hili suala kupitia kuwa bana, hatujapata dalili ya moja kwa moja hili jambo kuwa mtume amelifanya, au kuna siku mtume kauli, tupate basi hata kauli ya mtume analisema ya kuwa watu wakioana waswali rakaa mbili, lakini tumepata athari kwenye vitendo vya maswahaba. Kuna maswahaba ambao waliyafanya hayo na waliwafunza wengine wayafanye, jambo la kuswali rakaa mbili kwa wanandoa baada ya kuoana. Kwa hiyo maulama wakasimamia kwenye msimamo. Kwa sababu gani? Hatuwezi kuwapinga maswahaba kwenye jambo ambalo kiuinje na kiuwazi ni jambo ambalo tunaona halina uharamu wowote wala halikwendi kinyume na sheria. Kwa hiyo hatuwezi kuwapinga maswahaba. Wakasema ya kuwa mtu ikiwa kwamba ataswali hizo rakaa mbili hamna shida, ikiwa kwamba hatoziswali hamna, si lazima. Sawa, si lazima. Ikiwa kwamba utazisali hamna shida, ikiwa kwamba hautozisali hamna shida, ndoa iko pale pale. Na sio sema eti kwamba hamkuzisali eti kuna baraka ya ndoa mtakosa. Tunaelewana vizuri? Sawa. Na pia vile vile kuna dua ambayo imewekwa ambayo ipo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watu wanapooana, mume wakati anampeleka mke wake amuombee dua mke wake, akipata fursa kwenye zile nyakati za mwanzo mwanzo amuombee dua. Dua gani ambayo ataomba? Atamwomba Allah, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, ewe Mola wangu mimi nakuomba kheri za huyu mwanamke na kheri ambazo ulizomuumba kwazo, kheri ambazo ulizomuumba nazo. Wa a'udhu bika min sharriha, na ninajikinga kutokana na shari zake. Wa min sharri ma jabaltaha alayhi, na shari ambazo ulizomuumba nazo. Hii ni dua ambayo imethibiti kabisa ya kumwombea mume, anamuombea mke wake baada ya kuwa wameoana. Ama swala hilo la rakaa mbili hakuna dalili ya moja kwa moja kutoka kwa Mtume, bali limethibiti kutoka kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa ni jambo ambalo limependekezwa na maulama, wanasema kuwa ni inapendeza, ni jambo ambalo linapendeza maadamu maswahaba walilifanya, inapendeza nawe pia kufanyaje kulifanya, ni jambo zuri. Ni jambo zuri swala la kusali rakaa mbili na mke wako ni na namna zinavyoswaliwa, zinaswaliwa kama kawaida, kama jinsi ukiswali rakaa mbili wewe kwa ajili ya Allah unaswali. Na swali swala kama rakaa mbili kama kawaida, unaswali unatoa sala. Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Tayib. Pia vile vile kuhusu swala la aljahru, kudhihirisha kisomo kwenye hiyo sala au kutokukidhihirisha kisomo. Kwa sababu mtu anaweza akajiuliza swali kama hilo, je, mimi nikiisali hiyo sala na mke wangu, je, nitasali kama tunavyosali salatu al-isha na magharibi nidhihirishe kisomo, au tutaswali kama tunavyosali salatu dhuhuri nisome kisomo cha siri? Jibu ni kwamba utafuata namna swala zinavyokwenda. Ikiwa kwamba mtaiswali mchana, mtaisali kwa kuficha kisomo, hautosoma kwa sauti ya juu. Ikiwa kama mtakuwa mmeiswali usiku, utasoma kwa sauti ya kudhihirisha ya juu. Sawa, hii ni ijtihad ambayo imefanywa na maulama. Tayib, wallahu aalam, na Allah ndiye mjuzi zaidi.